Umefunga vizuri kwenye eneo la sajili ya klabu ya Simba. Wakati mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Mbeya City alifunga goli laki kubwa Pape Ousmane Sakho. Wakati niko Benjamin Mkapa pale, moja kwa moja niligeuza shingo kuona kile nilikumbuka ulichokuwa unaniambia mara ya mwisho kwamba huyu kama atafanya yale ya msingi, kama atacheza object football 100% Simba itahangaika kupiga kelele Chama akifanyiwa sabu. Ndicho ulichokiona pale au ndo tuendelee kusubiri?
Yale ni ule ni mfano tu wa Sakho, kitu ambacho anacho. Ni mchezaji mzuri sana ambaye kwa soka la kisasa walimu wengi wangetamani kumtumia. Ana speed nzuri, ana nguvu nzuri ya kubishana mabeki, ana skills ya kuwatoka kwa namna anavyotaka yeye, ana nguvu ya kupiga umbali mrefu kama ambavyo goli ambalo amefunga. Lakini shida yake inawezekana ni kuwa na vitu vingi kichwani kwa muda mmoja wakati akitaka kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo inamfanya atake kuamua wakati move inaenda, aidha anachelewa au anafanya kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hiyo tu ndio shida yake, ule utulivu wa mwisho kwenye box la mpinzani. Hicho tu ndo naona Sakho bado hajakikamilisha, na kama nilivyokuambia narudi tena. Na ikitokea siku Sakho akajitambua na akawa na huo utulivu wa mwisho, nadhani kama nchi hii tutamuimba Chama, kwa sababu atakuwa anafunga vile kila weekend, atakuwa anakalisha chini mabeki kila weekend, atakuwa anafunga magoli makubwa na mazuri kila weekend, michuano yoyote. Kwa hiyo nchi nzima itakuwa inamuongelea, sio Chama tena. Na mfano mzuri umeona alikuwa amefunga goli bora la CAF.
Ndio.
Ni baadhi ya vitu ambavyo anavyo. Na magoli yake mengi kwenye ligi yetu hapa, ukiangalia Azam top 10 unaona magoli ya Sakho anaingia. Kwa hiyo ni yeye tu na benchi la ufundi kumualign, kujua anahitaji elements gani za kuongezewa, na yeye mwenyewe akavizuri. Na leo kuna muda walimletea upinzani. Chama alirejea, akaa kwenye fomu, akawa na control tempo ya Simba, akawa na kama issue ya saikolojia kwamba mbona kama mimi sio chaguo la kwanza tena. Vitu vya namna hiyo, kwa sababu vinamtoa pia kwenye akili, vinamfanya akitaka kuingia afanye kwa haraka ili kuonesha kwamba uwezo wangu upo, bado mimi ni Sakho. Nadhani hiyo ndio ambaye na miss kwake, ila ni mchezaji ambaye ana kipaji kizuri sana.
Wakati unasema hivyo, Okrah inaonekana pia utulivu umekuwa mdogo, mara kuna shida za kifamilia, mara inaonekana mchezaji ambaye ana nafasi yake. Wakati huo Sakho akistruggle, Okrah alikuwa anachipuka vizuri tu. Mgunda alikuwa anamtumia mara kwa mara katika nafasi ile ambayo ya upande mmoja. Ukimtazama sasa, yupo Saido, yupo Sakho umemtaja, huku kuna Kibu Dennis kipenzi cha Robertinho, wapo baadhi, lakini pia Okrah naye ukimtazama kwenye quality yake, kama akipandisha soksi juu na kichwani akiwa fresh, unaona namna ambavyo kutakuwa na wakati mgumu kwa Robertinho kwenye kufanya machaguo, hasa eneo lake la tatu la uwanja, hawa wanaume watakiwa fiti.
Yes, Okrah alianza vizuri na ni mchezaji ambaye alikuwa anamsaidia sana Mgunda, sababu Mgunda alikuwa na ule mfumo wake hususan michezo ya knockout ya kimataifa. Simba ilikuwa ikipata mpira wanabadilishana haraka tena kwa speed, hata kwa umbali mrefu. Kwa hiyo anapata faida, mpinzani anamfunga. Ukiona yale magoli aliyowafunga watu wa Malawi wale, unaweza kuona. Na mtu ambaye alikuwa anategemewa zaidi kwenye hiyo kasi alikuwa ni Okrah, kwa sababu ana speed sana na anaweza kuwa kila mzuri, kwa sababu alishakuwa mfungaji bora ligi ya Ghana kwa kufunga magoli mengi tu, na ni mzuri kwenye kutengeneza, hata kuwa mchezaji bora ligi ya Ghana. Kwa hiyo quality ipo. Kilichokuwa kina miss nadhani kwenye hiyo adaptation baada ya sasa ya Mgunda kujitafuta timu yake na kuipata, na Augustine kuonekana anatumika eneo gani. Yeye anahitaji nafasi ya kukimbia ndiye aoneshe ubora. Simba ilivyokuwa inaendelea ilipunguza room ya kukimbiza mpira, ikawa inapiga sana pasi. Kwa hiyo anafika kwenye eneo ambalo hana option ya kukimbia, anaonekana hana ile kasi. Kwa hiyo na yeye mwenyewe afurahi kuto kucheza, anapata issues za saikolojia na nini. Ila nadhani kama wangepata ile flow ya kuwa yanamruhusu kukimbia sana, nadhani Simba wangemuona. Mipira mingi ya counter attack ukimuona Okrah unamuona ni mchezaji hatari. Speed yake sio ya kawaida. Na hata akiwa anatoka kushoto akija kulia kwenye mguu wake, akiwa anaona goli kwa nusu upande, anakuwa mtu hatari sana. Na ana nguvu pia ya kupiga. Kwa hiyo nadhani kwenye issue ya kimfumo zaidi inamsumbua Augustine Okrah kuadapt kwa sasa hivi. Naona sasa hivi Chama amekuwepo na anazidi kujitafuta, anazidi kuslow team, anapiga pasi nyingi, wana exchange mpira sana, kwa kitu ambacho kinamnyima yeye kidogo. Ila kwenye ile ya counter attack wangekuwa anatumia uimara wake wa speed, basi naye angekuwa kwenye nafasi kubwa ya kujoin kwenye team.
Yale manne ambayo uliniagiza nimekwisha kumuuliza Abisai Steven hapa. La usajili amezungumza na namna ubora na udhaifu na rekodi za wachezaji waliosajiliwa amezungumza, lakini pia Sakho, lakini hapa.
Kazungumza yale yanayohusiana na suala la Okra, namna ambavyo anahitaji nini ili aonyeshe kile alicho bora chake. Ili la mwisho kwa Simba. Na kusanya maneno yote afu wewe utaelezea. Kambi ya Dubai, kocha mpya, mechi 3-2, sabu ya Chama kipindi cha kwanza dakika 30 kama sijakosea. Haya mambo yake pamoja ya Robertinho mwanzo wake kwenye klabu ya Simba.
Hususan ile gumzo la Chama kufanya mabadiliko, kwa sababu mwalimu anatamani sana mbinu zake ndio zionekane kwenye timu, ndio maana yeye anakuwa anafanya maamuzi zaidi. Kwa binafsi yangu kambi ya Dubai sawa, kwa sababu walihitaji mentality ya tofauti, haina issue, na walijitangaza zaidi, wamecheza michezo ya tofauti, sawa, kwangu haina shida. Walipata muda mchache kuelekea kwenye mechi dhidi ya Mbeya City, na uliona timu iliathirika na mchoko, kwa sababu kutoka Dubai tu moja kwa moja mpaka Tanzania ni masaa 7 na zaidi ya dakika 30. Walivyopata muda ule na kuingia, walipoingia na wakataka sana watu wajue, kwa sababu unaona tayari walikuwa na muda mchache, wachezaji walichoka kusema kweli. Ndio maana waliona hata walikuwa taratibu baada ya ungo ya pili tu. Kwa hiyo nadhani Chama kutolewa, kwa mimi nilivyokuwa natazama kwenye TV, kwa sababu kuna mchezaji aliumia. Mwalimu ni Boko aliumia.
John Bocco.
Mwalimu akamuinua, kamera alimuonesha Kibu kwanza kabla mchezaji mwingine. Ghafla akaonekana pia Pape Ousmane Sakho. Alafu baadaye ndo akaonekana wanaingia wote wawili. Naona ilikuwa mabadiliko ya haraka ambayo mwalimu hakuyapanga kwa muda ule, kwa sababu Boko aliumia. Kwa hiyo mwalimu nadhani aliamua mwenyewe haraka haraka kwamba okay, aingie Kibu, aingie Sakho, ku speed up match, sababu wachezaji walionekana wote ya wako slow. Sasa kwenye ku speed up match walitakiwa mtu ambaye anawafanya watu wa speed, mtu ambaye ana mpira anawapa watu wa kukimbia. Akamtoa mtu ambaye alikuwa anawapa watu wa kukimbia, akaingiza watu wanaokimbia bila mpira. Sijui umeelewa?
Hebu rudi hapa kidogo kwamba akamtoa mtu ambaye
Mtu ambaye anakimbia ni anapigiwa mpira kwenye nafasi ndo anakimbia. Umemtoa mtu ambaye anawapigia watu wa kukimbia kwenye nafasi. Clatous Chama, mchezaji ambaye anaongoza sasa hivi kutengeneza nafasi nyingi za magoli, nafasi 12. Na hiyo ya 12 alitengeneza kwenye hiyo mechi. Tayari alimpasia Saidi, Saidi akafunga. Kwa hiyo kama unahitaji na mechi kuwa 1-1, kama unahitaji magoli zaidi, gharama yako ni kumbakisha ambaye anatengeneza nafasi zaidi ili akuhakikishie hiyo kufunga zaidi. Kwa hiyo kumtoa yule, aliamini Saka akiingia, Saido akiwepo, Kibu na speed, timu itakimbia zaidi. Lakini matokeo yake ilikuwa inakimbia lakini bila maarifa zaidi ya mpira. Ndio maana uliona nafasi hazikuwa nyingi sana za kutengeneza. Wachezaji walifunga kiindividual na mipira ambayo haikuwa open. Baada ya goli la open play la Saidi ambao Chama alitengeneza, bao la Simba la pili lilikuwa penalty, set piece. Bao lao la tatu lilikuwa individual ya mchezaji kuingia ndani na kupiga shoot. Lakini haikuwa ile formation ya timu kama ambavyo wanacheza. Na ile ID ilitoka kabisa. Na ndio maana baadaye Mgunda alionekana akilalamika, anamuita Saidi, wako pungufu wako, kwa nini wanacheza? Kwa sababu yule mwenye composure ya kukaa na mpira angalau sekunde mbili kuwapigia watu, kuchukua tena, kufanya timu ikae nao hakuwepo. Saidi anapenda kukimbia sana kwa nafasi na mpira, bila mpira anaingia kwenye channels, anafunga, anapasia, lakini Chama lazima awe nao kwanza. Sekunde mbili anaenda, anamuona mtu anampa, anarudishiwa, anapewa, anaingia kwa nafasi. Kwa hiyo yule mtu ambaye alikuwa anatuliza timu ndiye alitoka, ndio maana uliona namna ile mechi ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi nadhani haikuwa sababu sahihi sana kwake, nadhani hata yeye mwenyewe pia amelijua hilo. Kwa hiyo next time atajua namna ya kucheza nalo, kwa sababu si tu kumtoa, ni kwa ajili ya kumhakikisha kisaikolojia na mechi zinazofuata. Ukimkwaza mchezaji wa vile kwenye timu akashindwa kuwa na utulivu wa kucheza, unaweza ukaharibu kitu kikubwa ukiwa kocha mgeni. Kwa hiyo kuna wachezaji wakubwa wana nafasi kubwa kwenye kuamua matokeo ya timu, lazima wawe treated tofauti ili upate ubora wao. Iko hivyo dunia nzima, kwa Ronaldo, Messi, nani. Kwa hiyo kwa Simba Chama wanaye hivyo, na Yanga wana Mayele. Kwa hiyo kwenye kuwa treat wale, huwezi tu kuamua tu kama unavyotaka, lazima uende nao taratibu, kwa sababu asipokuwa bora hata wewe kibarua chako atashindwa kukilinda, sababu utapoteza. Kwa hiyo ukipoteza, wanaangalia tu influence ya Chama na wachezaji wenzake, na wewe kocha unaliwa kichwa.
biashara imeisha.
Kwa hiyo nadhani ilikuwa ugeni wa mwalimu eneo la kwanza, kwa hiyo huwezi kulaumu sana, ila ameona mtu aliyetoka imekuwaje.
Ambao yupo Profesa Solo Thang na afande pekee, Afande Sele, Mfalme Sele, Mfalme Rhymes alisema asante Profesa J na Majani, mmegusa ninapopataka. Ukurasa siwezi kuuza. Narudia Kennedy Musonda, Mudathiri Yahaya, Abasi Metacha Mnata,
Mamadou Doumbia.
Mamadou Doumbia ambaye tunamsubiri kutoka Chani. Zile ni sajili ambazo unategemea nini ndani ya kikosi cha Jangwani, wana Yanga mabingwa watetezi? Karibu Abisai Steven kwa mara nyingine.
Nadhani ni sajili ambazo pia na zenyewe zimefuata mahitaji ya ufundi ambao Yanga walikuwa na miss. Kama siku nilivyokuorodheshea, kiungo mpora mpira eneo la kati, ulinihoji wana Mauya kwa nini hatumiki, nilikupa sababu, nilikwambia Mauya ni mzuri kwenye kupora, lakini akishapora nini kinatokea? Ndio kitu ambacho Yanga pia walikuwa wanakimia. Na ukiwa unapora unachezaje na wenzako tukiwa na mpira, sababu Yanga ina dominate sana mpira. Mara chache wanahitaji mtu wa kuwa kama buibui, wanasema spider midfield. Sababu buibui ana kawaida ya kutoa ule afu mipira yote unainasa, lugha tu za kisanaa za mpira. Kwa hiyo alikuwepo yeye, lakini sasa alikuwa akipora kwenye kufanya timu iondoke na passing si mzuri sana kwenye hilo, tena hususan kwenye pressure na maamuzi ya haraka, sababu Mauya ni mtu pia mtaratibu hadi kitabia. Kwa hiyo hiyo ikawa na mnyima ubora kwanza. Bangala alikuwa anacheza kwenye hilo eneo, lakini alikuwa brilliant sana, anapora, anapiga pasi nyingi sahihi na timu inatoka kuanzia kwake. Na hata alipocheza eneo la beki alikuwa anafanya the same. Ndio maana hata kwenye beki bora wa ligi na baadaye akawa MVP. Sasa walikuwa, kwa hiyo kuna time analazimika kucheza Halid na Sure Boy za Halid tena na Faisal, wakawa wanatafuta. Lakini sasa ongezeko la Mudathiri, uzoefu alionao Mudathiri anapenda kuwini mpira kwa mtu, ile passion ya kusema naenda afu na uchukua kwake, anaona kitu kizuri afu anamwanzishia mtu, hiko kinamweka kwenye mood ya mechi. Mudathiri anapenda, ni mshindani.
Casemiro huyu hapa.
Lakini kingine hicho Mauya anafanya, lakini ambacho Mauya hafanyi ni usahihi wa matendo baada ya kuwa na mpira kwenye movement zozote, pressure au si pressure, hapo ndo Mudathiri anapompita. Na ni mzuri zaidi wa kupiga zile pasi ndefu kwa haraka zilizo sahihi. Nadhani aliingia mechi moja Mapinduzi, alipiga pasi mbili chap chap na Mbundo ile, kuna moja Mbundo alimiss, lakini pia aliinvolve.
Hata pasi ya Mbundo lile.
Lakini hata mechi ya hivi karibuni pia dhidi ya IF amewapigia pasi nyingi ndefu sana Tuisila, Zeus Moloko wamenufaika sana, na hata Juma Shaban, na kuna time aliingia Lomalisa, na anaweza kucheza ule formation ya 4-1-4-1, yule namba 6 ambaye mnamwacha peke yake, nyie mnakuwa washambulizi wengi, kwa sababu mnajua kwanza anatembea eneo kubwa la uwanja kwa mapafu, kuipotea nao muda mwingi, pasi fupi iko vizuri, pasi ndefu Mudathiri iko vizuri.
Na Dukapel.
Kwa hiyo hapo anampiga Mauya, na ndio maana hata wamemtumia haraka, wameona experience ipo, quality ipo, na ana advantage nyingine na Salumu waishacheza wote Azam. Kwa hiyo na siku ile wote na Salumu Abubakar ulimuona Shobo alikuwa anaenda mbele sana. Hamna haja kunisogelea, mchukue mipira umbali mliopo, kuifanya timu iendelee kushambulia na idadi ya watu wengi, na waletea pasi huko kwa mlipo. Kwa hiyo anapiga ndefu inafika kwa usahihi, timu inabaki huko kwa ku maintain flow ya attacking. Kwa hiyo hicho kitu kikubwa sana alikuwa anafanya tofauti na ambao walikuwepo. Kwa hiyo nadhani pale wamepata mchezaji mzuri.
Kizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine nani tupa kule. Lokoma TV hakuna bababa.